Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'a mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Kwa mara ya mwisho tuliishia katika aya nambari 213, aya inayosema kana nasu ummatan wahida, watu walikuwa ni umma mmoja, lakini dasturi ya maisha ya wanadamu hubadilika, hukhitalifiana, wakagawana, wakapita wengine kulia, wengine kushoto. Ndiyo sunna kwa mitume wote aliyowatuma Allah. Watu hugawanyika makundi, lakini makundi makubwa ni kwamba moja huongoka na moja likapotoka. Kwenye uongofu kutakuwa kuna hitilafu na kwenye upotofu kutakuwa kuna hitilafu, kwa sababu Qur'ani inasema la tastawi alhasanatu wala sayyi'a, hayawi sawa mazuri, yanatofautiana, na wala hayawi sawa mabaya, pia yanatofautiana. Kwa hiyo hata kama watu walitayarishwa wawe ni umma mmoja, mazingira yao yanawafanya wahitilafiane. Kana nasu ummatan wahida, watu walikuwa umma mmoja wakahitilafiana, kwa sababu uwezekano wa kuhitilafiana upo na sio lengo kuwa wahitilafiane. Fabaatha Allahu nabiyina, ndo maana Allah akaweka utaratibu wa kuleta mitume wake, wakatumwa manabii. Kazi yao manabii mubashirina wa mundhirin, wanawabashiria kheri wale watakaokubali ujumbe waliokuja nao hao manabii, na wanawaonya na shari wale watakaokataa ujumbe waliokuja nao manabii. Kwa hiyo kazi ya kila nabii ni bashiran wa nadhira, anawabashiria watakaokubali na anawaonya, anawapa tahadhari mapema watakaokataa. Watakaokubali watapata matokeo gani na watakaokataa watakutana na matokeo gani? Ndo kazi za mitume hizo, mubashirina wa mundhirin. Wameletwa waje wawabashirie watakaokubali na wawape indhari, warning mapema wale wanaokataa. Wa anzala ma'ahumul kitaba, Allah akiwatuma manabii pamoja nao huwa anawapa kitabu cha mwongozo. Kila nabii hupewa kitabu, atumie mwongozo wa kitabu hicho kuwaongozea watu wake. Na hivi vitabu au huku kuletwa mitume na wakapewa vitabu ni zoezi la haki. Anzala ma'ahumul kitaba bilhaqi, Allah huwateremsha na vitabu kwa haki. Kinyume cha haki ni batil.
Batili huwa ni mchezo, upuuzi tu. Sio kwamba Allah alikusudia kwamba anacheza, mkitaka fateni, hamkutaka hamna tatizo. Kuja kwa huu muongozo na ukapewa kiongozi wa kuutumia, maana yake mnawajibika, lazima mufuate. Na hilo onyo wanaloonywa, wanaonywa wale watakaokataa kufuata. Kaja mtume kapewa kitabu kwa haki, yani kina deni kisipofuatwa hicho kitabu kwa wale wanaokipuuza. Mitume hawa hupewa kitabu chenye muongozo liyahkuma baina nnasi, ili huyu mtume aliyepewa kitabu akitumie kuhukumu baina ya watu, fi makhtalafu fihi, kwenye mambo ambayo watu wanahitilafiana. Walikuwa wamoja, wanaelekezwa kumoja, lakini wanahitilafiana. Dawa ya hitilafu yao ni ule muongozo waliopewa. Nabii aliyepewa kitabu ahukumu mambo yanayojiri baina ya watu kwenye walivyohitilafiana. Kwa hiyo watu wenyewe ndo wanaleta hizo hitilafu. Wamakhtalafa fihi, na hakuna wanaohitilafiana ndani ya hicho kitabu cha mwongozo wanachopewa, illa alladhina utuhu, isipokuwa hitilafu hizi huletwa na wale waliopewa kitabu. Kwa hiyo hitilafu za Waislamu, wataalamu wake, mainjinia wake ni Waislamu wenyewe ndo wanaziunda, sio Allah kawapangia hivyo. Kama ambavyo hitilafu za watu wa kitabu Mayahudi ni Mayahudi wenyewe ndio waliozitengeneza, hawakukadiriwa hicho kitu na Allah. Hitilafu walizonazo Manasara ni kazi ya wanadamu wenyewe, Manasara wenyewe, sio Allah kawapelekea hicho kitu. Wale wanaopewa kitabu walioletewa mtume ndio mabingwa wa kutengeneza uharibifu kama huu. Tena wanafanya uharibifu huu min ba'di ma jaatuhumul bayinatu, baada ya kuwa ubainifu umeshawajia, washaelezwa kila kitu, mbivu na mbichi wanajua. Kwa hiyo wanafanya makosa ya maksudi, pengine wanaliendea jambo wamekatazwa kabisa na wanajua hili tumekatazwa, lakini kwa sababu ya matashi yao na kwa sababu ya kutumia fursa na matakwa yao mbalimbali ya maendeleo au haja za dunia, wanayaendea yaliyokatazwa, kwamba kuna faida ya dunia wanayoiona wao, hiyo ndo wanayoilenga. Wamakhtalafa fihi, hawakhitilafiani ndani ya kitabu, illa alladhina utuhu, isipokuwa wale waliopewa hicho kitabu ndo wanaotengeneza hizi hitilafu. Min ba'di ma jaatuhumul bayinatu, na hufanya hitilafu hizi baada ya ubainifu kuwafikia, washaelezwa kila kitu. Kwa nini wanafanya hivi? Kwa maksudi, na wameshaambiwa. Baghyan bainahum, ni kila mmoja kutaka yeye awe mbele, kutambiana baina yao, mimi ndo tunastahiki kuliko fulani, sisi ndo tunastahiki kuliko akina fulani. Hichi ndo kitu kinachowafanya watu watengeneze vitu ambavyo ndo vipaumbele vyao, alafu kila mmoja alinde kile ambacho kwake ndo muhimu. Kile walichopewa kwa ujumla wao, hichi ndo muhimu kwenu, wanakiweka upande, wanatengeneza vitu vingine muhimu kwao. Baghyan bainahum, wanatambiana kwa vile vyao wenyewe walivyovitengeneza. Sasa wale wanaotaka ukweli, pakishatokezea furqa kama hizi, watu wametofautiana, wamehitilafiana, wale wanaotaka ukweli sasa tuende wapi? Mbona mambo yamevurugika? Ndio wanaosumbuka. Sasa Allah mwenyewe akamalizia aya kwa kusema fahada Allahu alladhina amanu, Allah huwa anawaongoa au anawaongoza wale walioamini kweli. Wengine ni waumini lakini sio waumini kweli, ni waumini feki. Pakitokezea mkanganyiko katika jamii ya watu, fahada Allahu alladhina amanu, Allah huwaongoza wale wenye imani thabiti, limakhtalafu fihi, kwenye jambo ambalo limefanyiwa hitilafu ndani yake. Waumini wa kweli huongozwa, huelekezwa, wakafahamishwa lipi ni sawabu, Lipi ni sawasawa na lipi achaneni nalo. Fahadallahu, huwaongoza Allah, alladhina amanu, wale walioamini imani ya dhati, limakhtalafu fihi min alhaqi, kwenye jambo ambalo watu wamehitilafiana ndani yake katika haki, na haki hapa maana yake ni dini ya Allah. Allah huwaongoza watu wenye imani biidhnihi, kwa idhini yake. Imani yao ndiyo inayokuwa kigezo cha kwamba huyo anastahiki hidaya. Kama ana imani ya kweli ataongozwa tu na Allah, hatopotea, hatokosea. Idhini ya Allah itatumika, huyo aelekezwe kwenye haki. Wallahu yahdi man yashau ila sirati mustaqim, na Allah humuongoza anayemtaka akamuelekeza kwenye njia iliyonyooka. Allah atuongoze na sisi kwenye njia iliyonyooka. Mwingine mbinu zitakwisha, kama mwenyewe hataki hawezi kuelekea kwenye njia ya sawasawa iliyonyooka. Hiyo ni aya ya 213. 214 inasema, am hasibtum an tadkhulul janna, au mnadhania nyinyi mtaingia tu janna, peponi. Wanaambiwa hao waumini wa kweli ambao Allah idhini yake hutumika kuwaongoza akawaelekeza kwenye haki. Yakitokezea mambo kama haya ya vurugu, misongamano, fujo kwenye jamii, waumini husema Allah si alituahidi tukishikamana na imani mambo yetu yatanyooka, yatakuwa mepesi. Mbona yanatufika yanayotufika? Mbona tunaingia kwenye misiba? Mbona matatizo yanazidi? Jawabu ya maswali mengi yanayokuja nyoyoni mwa waumini, Allah akayajibu kwa kusema, am hasibtum an tadkhulul janna, au nyie mnadhania kwa sababu mmeamini ndo muingizwe tu peponi hivi hivi kiulaini. Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, wala hayajakufikeni bado nyinyi yale ambayo yaliwafika wenzenu kwa sababu ya imani tu walopita kabla yenu. Wenzenu niliwapelekea mitume kama nilivyokuleteeni nyinyi mtume. Mitume wao niliwapa vitabu kama ambavyo mtume wenu nimempa kitabu. Dini ilikuwa ina gharama, ni ngumu, kama ambavyo na nyinyi kwenu dini ni ngumu, ina uadui mkubwa. Hii ndo sunna ya ulimwengu. Sasa wenzenu wameshika dini kwenye mazingira magumu, wakastahamili, wakasubiri mpaka wakapata ujira wa subira yao. Nyinyi mnadhania basi kwa sababu ndo wafuasi wa mtume wa mwisho muingie peponi tu kiurahisi, kiulaini. Am hasibtum, au mnadhania, an tadkhulul jannata, kwamba nyinyi muingizwe tu janna, peponi. Walamma yatikum, na hayajawafikeni bado, mathalu alladhina khalau min qablikum, mathalu alladhina min qablikum, hayajakufikeni yale ambayo yaliwafika waumini wenzenu waliopita kabla yenu. Yani nyie muwe wateule, mukae duniani kwa raha zenu, msiguswe, msipate tabu, halafu mkimaliza hapa mwende peponi. Wenzenu waliopita kabla yenu, massatuhumul ba'sau, yaliwafika mashaka, mateso mengi. Pamoja na kwamba waliikubali dini ya Allah, walimpwekesha Mola wa ulimwengu, lakini dini waliishika kwa tabu sana. Waliishika dini kwenye upinzani mkubwa, kwa hiyo waliteswa. Wadharau, na yaliwafika madhara makubwa kwenye miili yao, maradhi na vitu vinavyofanana na hivyo. Wazulzilu, na walitikiswa kwenye imani zao, yani walitikiswa kiimani kabisa. Hata yakula rasulu, mpaka mtume wao akawa anasema, walladhina amanu ma'ahu, na wale waumini walioamini kwa dhati pamoja na mtume wao, yani kuanzia mtume na wafuasi walifikishwa mahala wakasema, mata nasrullah, nusura ya Allah itakuwa lini? Allah alisema Atatupa nusra. Hii nusra ya Allah iko lini? Akamalizia Allah aya yake hii kwa kusema ala inna nasra Allahi qarib, tambueni nusra ya Allah haiko mbali, ipo karibu nao sana. Aya hii ilishuka wakati mgumu sana Madina pale, wakati wa vita vya Khandaq au inaitwa vita vya Ahzab, vita ambayo jeshi lililokuja kupigana na Waislamu wa Madina halikuja kupigana, lilikuja kupiga na kuivuruga Madina yote mpaka wahakikishe wamemuua Mtume na hii dini yake aliyokuja nayo, kwa sababu hawaitaki, waitoweshe kabisa. Idadi ya jeshi lililokuja kuipiga Madina, jeshi la muungano, ni kubwa kuliko raia wote wa Madina, wanaume na wanawake na watoto wao. Kwa hiyo nchi iliingia hofu. Kwa sababu ya hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na rai iliyotoka kwa kiumbe wake Salman al-Farisi, alipoangalia jiografia ya Madina na taarifa za uhakika zilipothibiti kwamba kuna kuja jeshi kubwa, maandalizi muda wake wa kujiandaa mdogo, wakaona basi tufanye ulinzi kwenye maeneo muhimu ambayo ndiyo yanayopitika kiurahisi. Na aina ya ulinzi waliofanya, walichimba hilo handaki. Mji wa Madina sehemu nyingi umezungukwa na milima, kwa kupitia njia nyingine inakuwa si rahisi majeshi ya wapanda farasi kupanda hiyo milima. Njia ambayo wanaweza wakapita na farasi wao au wanaoenda kwa mguu kwa ulaini ni moja tu. Kwa hiyo huku kwenye eneo ambalo wanaweza wakapita ndo kukachimbwa handaki, na wenyewe wenyeji wa Madina wakakaa upande wa ndani ya mji, na wale wageni wakawa walipofika huko nje wakakabiliana na hilo handaki. Ikawa ni kutizamana na kutumia silaha za kurembea kama mishare, mikuki na nyinginezo. Mazingira yalikuwa yamewalazimisha watu wa Madina waingie kwenye njaa. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati walisibiwa na njaa, kwa sababu ndo hakutokeki, wamezingirwa, wamo ndani tu. Na maadui wakasema tuwatizame, wamejiweka kwenye mtego wenyewe, hapa tutakaa hapa mpaka kieleweke. Wakapiga kambi nje kule. Kwa hiyo walioko ndani ya Madina hawawezi kutoka na walioko nje ya Madina hawawezi kuingia. Kwa hiyo njaa ilikuwa kubwa, na ilikuwa ni kipindi cha joto kali. Hali ndo kama hivyo, mazingira ya hofu, woga. Wanajua hawa wakipata mpenyo wakiingia hapa Madina habaki mke, mwanamke wala mwanamme wala mzee wala mtoto, watavuruga kila kitu maadui. Kwa hiyo kama alivyoisifia hiyo hali Allah asema wadhaqat alaihimul ardu bima rahubat, ardhi pamoja na upana wake waliiona ni ndogo kiasi watu sasa walalamike, sisi si tuko na mtume wa Allah, si analingania dini ya haki, Allah si muweza wa kila kitu, Allah akiombwa si anajibu, tunamuomba sana, mbona hii hali haimalizii mwenyewe akatupa amani? Masuala yataibuka mengi sana, lakini jawabu ya maswali mengi Allah akawaambia waumini, am hasibtum an tadkhulul janna, au nyie mnadhania ndo muingizwe tu peponi? Kwa sababu mmeamini basi muingizwe tu peponi. Walamma yatikum mathalu alladhina min qablikum, na hayajawafika nyinyi bado yale yaliyowafika waumini waliopita kabla yenu. Muingizwe nyinyi peponi kabla hayajawafika yaliyowafika waumini waliopita kabla yenu.
Am hasibtum an tadkhulul jannata, au mnadhania nyinyi ndo mtaingia tu peponi? Bal maana yake dhanantum ya ma'shara almu'minin, nyinyi kongamano la waumini munadhani an tadkhulul jannata, kwamba nyinyi ni watu wa kuingia peponi tu, biduni ibtilain, bila ya kupewa mtihani wowote, biduni ibtilain wa mtihanin wa ikhtibarin, kabla ya kufanyiwa jaribio lolote, mtihani wowote, kuingizwa kidogo katika kipimo. Nyie muingizwe tu kama wateule, maana yake ndo umma bora, basi ndo duniani muishi kwa raha na alafu mwende peponi. Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na hayajawafika nyinyi bado yale ambayo yaliwafika waumini wenzenu walopita kabla yenu, yani muingizwe peponi. Walhalu lam yanilkum mathalu ma nala man sabaqakum, muingizwe nyinyi peponi kwa urahisi bila ya kukufikeni yaliyowafika waumini waliopita kabla yenu. Minal mu'minina, katika waumini waliowafata mitume waliotangulia, kabla hayajawafika yaliyowafika wao, minal mihani shadidi, katika mitihani migumu. Pamoja na imani yao waliingia kwenye mitihani migumu. Walam tubtalu bimithli mabtuliu ma bimithli mabtalau bihi, nyinyi muingie peponi kabla hamjapewa mitihani mfano wa mitihani waliopewa wao. Maana sio waumini tu wa kawaida. Huku nyuma tumesoma hata habari za Mtume Ibrahim, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, kumbukeni tulipompa mitihani mja wetu Ibrahim ya aina mbalimbali, kafaulu yote, kaitimiza yote, kafanya vizuri. Baada ya kufanya mitihani mingi migumu, aliyemtahini ndo akamwambia inni jailuka linnasi imama, nimekufanya wewe uwe ndo kigezo, mfano, imamu, kiongozi kwa wanaotaka kuja kwangu, nikawasifia imani, nikakubali kuwa ni waumini wa kuige weye. Imamu ni mwenye kufuatwa, imamu huwa ni mfano. Juila alimamu liutamma bihi, imamu kawekwa ili watu wengine wamfuate yeye. Kwa hiyo hata pamoja na unabii wake na mapenzi yake makubwa kwa Allah, lakini maisha yake yalikuwa ni majaribio matupu, tena makubwa makubwa. Sasa nyinyi mnadhani muingie peponi hivi hivi tu, mkeshasema tumeamini basi mkubaliwe mmeamini, mambo yawe rahisi tu? Hapana, haiwi. Kozi ndo ile ile na mitihani lazima kwenye kozi. Mwisho ndo unapewa matokeo kama umefaulu kwa kiwango gani. Hamwezi kwenda peponi kabla ya kukufikeni yaliyowafika wenzenu waliopita kabla yenu. Am hasibtum an tadkhulul janna, au mnadhani nyinyi mtaingia tu peponi. Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na wala hayaja kufikeni nyinyi bado mfano ya waliowafika waliopita kabla yenu, kabla hamjajaribiwa kama walivyojaribiwa. Minan nakabati, katika mambo magumu walipita kwenye mitihani migumu. Masathumul ba'sa'u, wenzenu yaliwapata mateso. Albas ni mambo yanayotaalaki na uvunjifu wa amani, vita, uvamizi, watu wazima wenye miili yao kamili wakateswa mpaka wakabaki na ulemavu, yaliwafika hayo, au wengine wakapoteza maisha. Wadharau, na walifikwa na madhara ambayo ni maradhi yakadhuru miili yao. Wazulzilu, na wakatikiswa, Hili ni suala la kiroho kwenye imani. Sasa mtu kupimwa imani yake, huyu kaamini kweli? Yote yaliyofika haya, hata yakula rasulu, mpaka mtume anafika kusema walladhina amanu maahu, na wale waliomfuata yeye kwa imani, walioamini pamoja naye, wanasema wote, kiongozi na raia wake, mata nasrullah, nusura ya Allah iko lini? Asabatuhum shadaid, ziliwafika shida nyingi wenzenu waliopita, walmasaib, na yaliwafika matukio mbalimbali waliojaribiwa kwayo, wanawaib, na mambo ambayo si ya kawaida, hawakuyategemea, hayapendezi, lakini yalikuwa yanawashukia. Wazulzilu, na wakatikiswa katika imani zao, hata yakula rasulu, mpaka mtume anasema walladhina amanu maahu, na wale walioamini pamoja naye, mata nasrullah, lini nusura ya Allah. Yani azaju izajan shadida, walitikisika kiimani mtikisiko mkubwa mpaka mtu anakaribia kukata tamaa. Lakini kwa waumini haswa hao mitume si viumbe wa kukata tamaa, lakini mtikisiko unakuwa mkubwa. Shabihan bizalzala, ndo umeshabihishwa mtikisiko wa kiimani uliowakuta, umeshabihishwa au umefananishwa na tetemeko, yani walitingishwa, walitetemeshwa. Hata wasala bihimul halu, mpaka hali waliokuwa nayo ikawafikisha, an yaqula rasulu, mtume aseme, walmu'minuna, na waumini waseme, maahu, pamoja na mtume wao, mpaka hali iliwafikisha waseme mata nasrullah, nusra ya Allah iko lini? Mbona hali inatisha? Adhani khasmani, haya ni makundi mawili, wote ni binadamu, tena wanakuwa ni ndugu kwenye familia moja, wameshikana, lakini familia moja inatoa watu tofauti, ni maadui, mahasimu, hawawivi chungu kimoja. Mmoja anakuwa kafiri, mwingine anakuwa muumini, hawaelewani. Ikhtasamu fi rabbihim, mzozo wao ni kuhusu haki ya muumba wao. Huyu mmoja kakubali, mmoja kakataa. Kundi moja limekubali, kundi jingine limekataa. Ndugu kwa kuzaliwa, mji mmoja wanaishi, lakini wanakuwa ni maadui kwa sababu ya tofauti ya maslahi. Huyu anapenda hichi na huyu anapenda hichi. Hadhani khasmani, haya ni makundi mawili hasimu. Ikhtasamu fi rabbihim, yanahasimiana kuhusu Mola wao, haki ya Mola wao. Wengine wanataka wamuheshimu na wamtii kwa sababu wanamuogopa. Wengine wasema hayupo kabisa, msituambie habari zake, hatufuati sisi. Kwa hiyo panapatikana ndani ya mji mmoja uvunjifu wa amani, vita, mateso, fitina zinakuwa nyingi kwa sababu ya tofauti ya imani tu. Hapa mtu lazima aseme mata nasrullah, nusura ya Allah iko lini? Maana vita vikiingia vya wenyewe kwa wenyewe vinakuwa vigumu. Unakabiliana na maadui wengine hata huwaelewi kama ni maadui, wako ndani kabisa ya familia. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Watu walikuwa wanaishi Maka, wanaishi kwenye familia zao, wakagombana huko huko kwenye familia, wakatesana humo humo ndani ya familia, mpaka baada ya hijra walipohamia Madina Waislamu wamefuatwa na watu wa Maka. Vita vya kwanza vinapiganwa vya Badri, basi katika mubaraza wakaamua kwanza tuendane familia na familia, kila mmoja huku katika waumini apambane na jamaa yake, familia yake kule katika makafiri. Aya hizo zilishuka, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, Kuhusu ile hali ya Badri ilivyokuwa, ni ndugu kabisa, wanasabu, wakapambana kwenye uwanja wa vita. Tatizo ni imani tu tofauti. Kwa hiyo hali ilikuwa ngumu. Yaani wanauliza watu wa kheri, waumini na mtume wao, mata yati nasrallahi, nusura ya Allah itatufikia lini, itakuja lini? Wadhalika istibtaan minhum linnasri litanahi shadidi alaihim. Hii ilikuwa ni kule kuwa na pupa ya kutaka wapate nusura ya karibu, na wanaona inachelewa kwa sababu juhudi zao zilikuwa zimegonga mwamba, na wakaona hapa tena hatuna jinsi, hatuna namna, mbinu zimetuishia, tunataka nusura ya Allah itafika lini? Wa hadha ghayatul ghayati fi taswiri shiddati almihna. Lugha iliyotumika hapa yani inaonyesha ukomo wa hali ya juu, yani upeo wa mwisho wa kutupigia picha taswira ya mtihani wao ulivyokuwa mkubwa na mgumu. Unaambiwa mpaka mtume na waumini wale waliokuwa wa kiwango kabisa wanaomfuata wamefikia mahala wanasema hii nusura ya Allah itakuja lini? Ni picha uelewe wewe kwamba mtihani ulikuwa sio wa kitoto, mazingira yalikuwa magumu. Fa idha kana rusul, ikiwa mitume wa Allah mauluwi kaabihim fi sabri wathibati, pamoja na kiwango cha juu cha uvumilivu na kuthubutu kwenye shida, unaambiwa walifikia hatua wakasema hivi mitume, qad ila sabruhum, subira yao tena ilikuwa imefikia mwishoni, kwa hii lugha iliyotumika. Wabalaghu hadha almablagh, wakafikia kiwango hichi walichofikia mahala hapa waliposimliwa. Min ad-dajri wadhiqi, walikuwa wako kwenye dhiki na mazingira magumu. Kana dhalika dalilan, lugha hii inatuakisia kwamba hii ilikuwa ni ishara au ni dalili ala anna shiddata balaghat muntahaha, shida waliopewa ilikuwa imefikia kiwango cha juu cha mwisho kabisa, mtihani ulikuwa mkubwa. Qala taala jawaban lahum, Allah mtukufu amesema kwa kuwajibu watu waliokuwa na kiwango hichi cha shida na upeo wa kuonyesha kukoma subira na uvumilivu wao, kawaambia ala inna nasra Allahi qarib. Ieleweke kabisa kwa mtu mwenye imani, nusura ya Allah iko karibu. Kadiri ukiona matatizo yamekuwa makubwa, basi ujue hapo ndo nusura ya Allah iko karibu. Ala, ieleweke, zindukeni, fahamuni, inna nasra Allahi qarib, hakika ya nusura ya Allah iko karibu. Hairuhusiwi kwa muumini kukata tamaa, hairuhusiwi kwa muumini kuchoka kusubiri. Nusura ya Allah elewa iko karibu tu. Wewe kabiliana na hali utakayokuwa nayo, nenda kwenye mtihani wako, utarajie mtihani huo ufaulu. Usije ukafanya mambo mpaka ikawa huo mtihani umefeli. Ukifeli mtihani na matokeo yatakuwa ni mabaya pia. Ndo dasturi ya mtihani. Ieleweke kwamba nusura ya Allah iko karibu. Ala, zindukeni, fahamuni, faabshiru, kuweni na matumaini, pokeeni bishara hiyo, furahini. Abshiru bin nasri, chukueni bishara na muwe na matumaini ya ushindi au nusura ya Allah. Fa innahu qad hana awanihi, subir nani, nusura ya Allah wakati wake umeshafika. Wameambiwa hao ambao walifikishiwa kwenye mitihani mikubwa migumu, waambiwa msivunjike moyo wala msikate tamaa, nusura ya Allah hapa ndo wakati wake umefika, mtanusuriwa tu, kama ambavyo Allah amesema, wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz.
Wallahi Allah siku zote anawanusuru wale wanaomnusuru yeye. Ukikaa upande wake ukathibiti kwa dhati, yeye yuko pamoja na wewe. Ndio maana akasema inna Allaha ma'as sabirin, Allah yuko pamoja na wenye subira. Wala yansuranna Allahu, wallahi anawanusuru Allah, man yansuruhu, wale wanaomnusuru na yeye. Ana jambo lake, wale wanaolishughulikia jambo lake, yeye Allah huwa yuko pamoja nao na hatawapa ushindi tu. Inna Allaha laqawiyyun aziz, Allah ni mwenye nguvu na siku zote yeye huibuka mshindi tu. Thumma qala ta'ala, kisha akasema Allah mtukufu katika aya inayofuata, yasalunaka madha yunfiqun, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza waumini watoe nini. Ni suala la sadaka hizi, tunahimizwa kutoa sadaka. Sasa tutoe nini? Yasalunaka, wanakuuliza weye Mtume, wanakuuliza waumini, madha yunfiqun, wanahimizwa watoe, watoe nini? Kipi cha kutoa? Yani maana yake yasalunaka ya Muhammadun, wanakuuliza watu ewe Muhammad, madha yunfiquna ala madha yunfiquna wa ala man yunfiquna. Wanakuuliza madha yunfiquna, suala la kwanza watoe nini, wa ala man yunfiquna, na wampe nani hicho wanachotoa, nini cha kutoa na nani wa kupewa. Walihoji watu hamasa ya kutoa sana ulichonacho kwa ajili ya Allah, tanguliza kheri yoyote, ilikuwa kubwa. Na watu sasa wanataka clarification, tutoe nini na nani wa kumpa hicho unachotoa, vigezo na masharti, vipaumbele na nini, watu wakawa wanahoji. Waqad nazalat, iliteremka aya, lamma qala ba'du sahaba, waliposema baadhi ya masahaba. Aya hii tunayoisoma iliteremshwa walipouliza baadhi ya masahaba, ya Rasulallahi, ewe mtume wa Allah, madha nunfiqu min amwalina wa aina nadauha, tunahimizwa tutoe katika mali zetu tunazomiliki, tutoe nini, kitu gani cha kutoa, na hicho tunachotoa tukiweke wapi, bimaana tumpe nani, nani wa kupewa, nini cha kutoa na nani wa kupewa. Ndo masuala watu waliokuwa wanahoji. Qul, Allah akamwambia masuala kama haya ukiulizwa jawabu yake waambie, ma anfaqtum min khairin. Angalieni suala na angalieni jawabu. Suala madha yunfiquna, watoe nini? Hawakuambiwa toeni pesa, toeni tende, toeni dhahabu, toeni nguo, toeni hivi. Jawabu imekuja qul, sema ma anfaqtum min khairin, chochote mtakachotoa katika kheri. Ndio maana ukisoma katika hadithi utakuta kwenye hamasa za Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anahamasisha sadaka, alikuwa anaongea kwa lugha za mifano. Sadaka ni kitu chochote ambacho unatoa wewe ukiwa unacho, manufaa yake anufaike nayo mwingine, na wewe nia yako vile ukitoa hayo manufaa kumnufaisha mwingine, unatoa kwa kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani unatoa kwamba kitendo chako cha kutoa ni ibada, Allah akulipe thawabu kwa ibada yako ya kutoa. Kwa hiyo hawakutajiwa kitu cha kutoa isipokuwa wameambiwa huku kutoa mnakohimizwa ni kushare manufaa, kusaidiana. Ma anfaqtum, kitu chochote mtakachotoa, min khairin, katika mambo ya kheri. Na kheri ni vitu vyote vyenye maslahi katika maisha ya watu. Hata Mtume amefananisha tabasamu yako tu kwenye uso wa mwenzio ni sadaka.
Yani kule kukutana na mwenzako na uso wa tabasamu, sio unakutana na mtu umemwekea jiwe hajui huyu jamani nimemkera, au ananifananisha na mtu, au kama mka vibaya kwake leo huyu vipi. Unampa mtu fikra mbaya. Kule kukutana na mwenzako na uso mchangamfu ni sadaka. Walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, Mtume amesema hata kule kukutana na ndugu yako muumini mwenzio kwa uso mchangamfu tu pia ni sadaka. Yani unampa mwenzio piso, lakini ukimlia jiwe, yani unampa wakati mgumu, anajiuliza maswali mengi, huyu jamaa nimemkera au anandai au vipi? Ma anfaqtum min khairin, chochote cha kheri mtakachotoa. Sasa hii neno kheri lina maana kunjufu mno. Mtume amesema pia maneno mengine, man kana lahu malun, mtu yoyote kati yenu mwenye mali, faliyatasaddaqu bimalihi, anaweza akaitumia mali yake kutoa sadaka. Na hiyo mali nayo ina uwanja mpana, mali ni nyingi. Unaweza kuwa unafuga kuku wako wa mayai, wa nyama, ni mali. Unafuga kibiashara, ndio. Unaweza ukawa mwenyewe una machimbo yako ya mchanga, ni mali. Kama mgodi ule, watu wanakuja na malori yao na wajazia, wanalipa, ni mali. Kuna mwingine anaihitaji ile pesa ya kununulia hana, basi unaweza ukampa mchanga tu ikawa ni sadaka. Anataka kupiga plasta nyumba yake au kupigia matofali ya jenge. Kheri ni vitu vyenye maslahi na manufaa kwa watu, ndo kheri. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, binadamu kupenda kheri kapitiliza, anapenda kheri mno. Kheri ni vitu vyenye maslahi ya dunia, watu wanavyokimbilia. Kwa hiyo kitu chochote cha kheri mtakachotoa, msiulize tena tutoe nini na nini na nini. Vyenye manufaa kwa watu mnavifahamu, wanapovimisi na nyinyi mkawa mnavyo, wasaidieni. Mkihisi uwezo wa kuvigharimia hawana, wasaidieni. Kheri yoyote ile. Kwa hiyo man kana lahu malun, mwenye kuwa na mali, falyatasaddaqu bimalihi, atumie mali yake kutoa sadaka. Man kana lahu ilmun falyatasaddaqu biilmihi, mwenye elimu atoe sadaka kwa hiyo elimu yake. Kuna mambo unayajua wanayahitajia watu hawanayo, basi wewe ulionayo uwanufaishe kwa ulichonacho. Waman kanat lahu quwwatun, mtu mwenye nguvu tu za mwili wake, falyatasaddaqu biquwwatihi, hata nguvu yake mtu anaweza akaitumia kama sadaka. Kuta mtu ana mzigo hawezi kujitwika mwenyewe, ukatumia nguvu yako kumsaidia, kumpachikia kichwani kwake au kumpachikia kwenye usafiri wake, umetoa sadaka. Ile nguvu yako inategemea nia ya mtu. Innamal a'malu binniyati. Kwa hiyo jawabu imekuja, wameuliza madha yunfiqun, nini watoe? Hawakuainishiwa kitu maalumu watoe, lakini jawabu imekuja ma anfaqtum min khairin, chochote mtakachokitoa katika kheri, yani ni vitu vyenye manufaa kwa watu. Na nani apewe? Jawabu ikaja falil walidaini, vipaumbele vya nani apewe? Wazazi wako wawili ni aula kuwapa msaada yako na kheri kuwafanyia. Wala aqrabina, na ndugu zako wa karibu kwenye familia, aula, vipaumbele hivyo. Waliyatama, na watoto walioondokewa na baba zao, wewe ukavaa uhusika wa baba, ukafanya ambayo angepaswa kuyafanya baba yake huyu mtoto yatima, basi humo ndo mnamo vipaumbele wa kupewa ndo hao. Walmasakin, na watu masikini, muangalie watu masikini. Wabni sabili, na watu walioharibikiwa na safari zao. Kama unacho, humu ndo mwa kutoa hicho chako, ukatoa msaada, sadaka zikawasaidia watu wa aina hii. Cha kutoa ni chochote kile ambacho kinahitajiwa na watu, ndo kheri.
Wakupewa vipaumbele ndo hivi: wazazi wawili, ndugu wa karibu kwenye familia, mayatima na masikini na watu walioharibikiwa na safari zao. Vitu kama hivi ndo vigezo humu mahala mwa kutoa. Yani qul lahum ya Muhammadun, waambie wakikuuliza ewe Muhammad. Allah anasema na mtume wake, waambie wakiuliza suala watoe nini na wampe nani, waambie isrifuha fi hadhihi alwujuhi, sadaka zenu zitumieni kwenye nyanja hizi, kwenye aina hizi: wazazi wawili, ndugu wa karibu, mayatima, maskini na wapita njia walioharibikiwa na safari zao. Wama tafalu min khairin, na kheri yoyote mtakayoifanya hapa duniani kwa ajili ya Allah, fa inna Allaha bihi alimun, muelewe Allah anaijua hiyo. Usije unao ukafanya kitu chako, umetoa chako kama kimepotea bure. Kama una imani na unachofanya, fahamu kwamba umemkabidhi ambaye hasahau, haghafiliki, hadhulumu, hakupotezei ujira wako. Wewe ukitoa kwa ajili ya Allah, akiridhika kuwa kweli ulitoa kwa ajili yake, hicho kimefika na hujapoteza, kimewekwa. Wama tafalu min khairin, munapofanya kheri yoyote, kheri yoyote mtakayofanya, fa inna Allaha bihi alimun, tambueni Allah anaifahamu hiyo kheri, bimaana kaihifadhi na ataidhaminia malipo. Yani wa kullu ma'rufin, kila wema, kila aina ya wema mtakaofanya, tafalunahu, mtakaofanya, kullu ma'rufin tafalunahu, wema wowote mtakaofanya hapa duniani, yaalamuhu Allahu, Allah anaujua wema huo, wasayujazikum, na atakulipeni, wasayajzikum alaihi, atakulipeni kwa hicho mlichofanya, au faral jazai, malipo ambayo hata nyinyi wenyewe hamkutegemea kama mtapata malipo kama hayo. Analipa Allah sana na nyongeza, atakulipeni tu. Thumma qala taala, kisha akasema Allah mtukufu, mubayinan hikmata mashruati alqitali, amesema kwenye aya inayofuata kubainisha namna au sababu au faida ya kupewa sisi sharia ya kupigana vita fil islami, katika dini ya Uislamu. Vita vibaya, kwa nini dini yenu imeruhusu vita? Sasa kama havikuruhusiwa vita, haya mateso na fitna zinazofanyika, je, halali? Watu kuteswa bila sababu, kuchukuliwa na watu wasiojulikana, walikuwa wazima wakapata vilema, haya halali kwa sababu yanafanywa na watu halali, wanastahiki. Imefaradhishwa vita. Allah amesema kwenye aya hii inayofuata, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, kama tulivyopita huku nyuma, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, kutiba alaikumus siyamu, kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiya. Kutiba, kutiba bimaana furida. Kutiba alaikumul qitalu, mmefaradhishiwa vita. Vita ni faradhi, na katika madhambi makubwa atawali yauma zahfi, ni mtu askari wa Kiislamu kukimbia vitani siku ya vita, ukawasaliti wenzio, ukasema mimi ni nusuru roho yangu hapa. Yani wewe umeingia kwenye kosa kubwa katika makosa makubwa, kabiratun min kabair. Kutiba alaikumul qitalu, mmefaradhishiwa vita. Yani vita ni faradhi kama ilivyofaradhishwa saumu, zaka, swala, na vita pia ni faradhi kwenye dini. Vigezo na masharti vikitimia, mnalazimika muingie vitani. Wa huwa, na hiyo vita, kurhun lakum, ni jambo ambalo kwenu linachukiza, si jambo zuri vita. Allah anajua vita sio jambo zuri, lakini kafaradhisha. Kutiba alaikumul qitalu, imefaradhishwa juu yenu vita. Wa huwa kurhun lakum, hali ya kuwa jambo la vita linachukiza vibaya kwenu, si jambo zuri hata kidogo, lakini ni faradhi ikibidi.
Wa asa an takrahu shay'a, na huenda mkachukia jambo. Sasa hata hili tumefaradhishiwa, huenda mkachukia. Wa asa an takrahu shay'a, huenda mkachukia jambo. Wa huwa khairul lakum, na ikawa hilo mnalolichukia kheri yenu ndo iko hapo. Hilo mnalolichukia mnalichukia bure, lakini ndo kheri yenu. Wa asa an tuhibbu shay'a, na upande wa pili huenda mkalipenda jengine jambo, mkaling'ang'ania, mkalikimbilia. Wa huwa sharru lakum, lakini hilo mnalolipenda na kulikimbilia ikawa ndo shari yenu. Aya imemalizia kusema wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, mkipewa maagizo tekelezeni, kwa sababu aliyekuagizeni ni Allah, yeye anajua na nyinyi hamjui jambo. Kakupeni agizo, msiangalie ubaya wa agizo lenyewe mkasema hapa ndo katufanyia nini. Tekelezeni, hilo lina maslahi kwenu. Allah ndo anayejua yenye maslahi kwenu. Mmekatazwa jengine wakati nyinyi mnalipenda mnaling'ang'ania, lakini mmekatazwa, acheni. Allah ndo anajua madhara ya hilo alilokukatazeni, acheni. Msiseme tu kwa sababu kwani lina matatizo gani, mbona watu wengi wanafanya, itakuwa nini? Hapana. Mnaweza mkalichukia moja, kumbe ndo kheri yenyewe yenu, kheri yenu iko hapo. Na mnaweza mkalipenda jengine mkalikimbilia, kumbe ndo shari yenu iko hapo. Kwa hiyo mkipewa haya maagizo muwe mnayathamini, kwa sababu Allah ndo anayejua, nyinyi hamjui kitu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua yenye maslahi na nyinyi, hata nyinyi wenyewe hamyajui yenye maslahi kwenu. Tafsiri kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, yani furida alaikum qitalul kuffari ayuha almu'minun, mmefaradhishiwa kupigana na makafiri enyi waumini. Ni vigezo vya imani. Ile aya tulosema ya sura 22, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, hawa ni mahasimu wawili, ni makundi mawili hasimu, ugomvi wao ni kuhusu haki ya Mola wao tu, ni dini. Wanagombana kwa sababu ya dini, wanauana kwa sababu ya dini. Falladhina kafaru, kundi la hawa wanaokufuru, hawa wanaopinga hawa, quti'at lahum thiyabun min narin, wameshakatiwa uniform zao za moto. Wasubu min fawqi ru'usihim alhamim, na wanamwagiwa juu ya vichwa vyao maji yaliyochemka sana, wanaoshwa maji ya moto. Yusharu bihi ma fi butunihim waljulud, yanababua kilichomo ndani ya matumbo yao, chango zinaungua. Na huku nje wakikurubia tu hayo maji kuyatumia, ngozi inaathirika kabla hayajafika kwenye ngozi, makali mno. Walahum maqami'u min hadid, pamoja na adhabu hiyo ya maji ya moto, wanakula na nyundo za chuma za moto pia. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin uidu fiha wadhuqu adhab alhariq, watajaribu kutafuta njia za kujinasua watoke humo, lakini wanarejea humo humo, hakuna namna ya kutoka, na wanaambiwa onjeni adhabu ya kuungua. Dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallami lilabid. Haya ni mambo ambayo mmeyatengeneza wenyewe kwa mikono yenu, ni chumo la mikono yenu, mmeyatanguliza kwa mikono yenu wenyewe, na Allah si mwenye kuwadhulumu waja wake. Haya mmejitakia. Kwa hiyo tumieni matokeo ya kazi yenu mlofanya duniani. Kundi moja ni la makafiri, na hayo ndiyo matokeo yao, na waumini yakatajwa matokeo yao yatakavyokuwa. Kwa hiyo kutiba alaikumul qitalu, bimaana furida alaikum qitalul kufari ayuha almu'minun, mmefaradhishiwa, ni faradhi, ni amri ya lazima, ikibidi vigezo vikitimia, waumini mpigane na makafiri. Wa huwa kurhun lakum, hali ya kuwa jambo hili ni jambo linalochukiza kwenu. Wa huwa shaqun, hili jambo ni gumu, linajulikana ni gumu.
Wa makruhun, na linachukiza, ala nufusikum, kwenye nafsi zenu, lima fihi min badhli lmali wa khatari halaki nafsi. Ugumu wake ni kwamba humu kuna upotevu wa mali, vita silele mama. Hapa ilipigana Tanzania na Uganda, tukaambiwa vita silele mama, tufunge mikanda. Ilikuwa mikanda kweli, yani hata sisi tuliokuwa hatujenda kwenye battlefield tulikula ngumu. Mefahamiana eh? Kwa hiyo ni hatari vita kuingia pahala, mali zinapotea, njaa inakuwa kubwa, maisha magumu, hofu katika nafsi, kwa sababu unajua, unasikia tu ndege 28 zimeondoka kwenye uwanja wa Entebbe, zimepanga kwenda kushambulia miji mikuu ya Tanzania. Nasema subhanallah, sijui na Unguja mjini humo. Sasa unalala uchinjwe, maana huna uwezo wewe wa kuidhibiti ndege. Mnafahamu vizuri. Ma hivyo ndo vita vyetu vya kileo. Mtu anakaa chumbani kwake na tai na kiyoyozi anapigana. Si mnajua kuna ndege siku hizi haingii rubani, rubani wake anakaa kwenye chumba kwao huko, anarusha ndege, anazipeleka eneo la mashambulizi, anapiga, anakwepa, anairejesha, wala humjui alipo. Sasa mashaka vita. Lakini je, usipopigana ndo dawa? Na huyu jamaa akasema nitawaangamiza wote na miji yao. We ukakaa tu useme umtegemee Mungu afanye yeye, kama wana wa Israeli walivyomwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila. Bwana, hiyo kazi ya kupigana nenda we na Mungu wako mkapigane. Inna hahuna qaidun, sisi tunakaa hapa tunakusubirini, mkeshashinda njoo utuchukue twende. Mtafanya hivyo? Kwa hiyo ikibidi amali hii nayo mfanye kwa usalama wenu, kheri yenu ndo iko hapo. Mara nyingi hupenda kutoa mfano mazingira yetu ya utoto tulipokuwa tunasoma madrasa au shule ya msingi, na zamani zama zetu sisi, baada ya mapinduzi, watu wengi walikuwa hawakusoma, serikali ikalazimisha wote wapelekwe skuli. Kwa hiyo darasa la kwanza unamkuta mtu wa miaka 13, 14 darasa la kwanza. Hasa na wewe unaopelekwa una miaka yako 5, 6, unafikiri panakuwa pana amani? Mnapiganishwa kama wanavyopiganisha watu makuchi, watoto wadogo. Wewe unamweza huyu? Nitakupa senti 5, pesa 2 inaitwa pesa 2. Siku hiyo unakula andazi lile la duara na mboga ya kisambu na uji wa kunde, unapigana. Kwa hiyo wakubwa wakiamua, nyinyi wadogo mtakuwa mko mashakani tu, hatari inakuwepo. Kwa hivyo kupigana kama siku zote unapigwa, katokea huyu kakupiga au kakupiganisha, halafu yeye anacheka, na yule ambaye umepiganishwa naye akakupiga, kesha kuona wewe tobwe, akikukuta pahala siku zote lazima akutandike konzi kwanza, ngwa. Utoke hapo unalia, ukaenda kwenu, fulani kanipiga. Hii inakuwa ni game sasa, inakuwa ni hobi kwa huyu jamaa, akikukuta anakupiga. Lakini kama utakula contract na wewe ukapania, usema leo sikubali, mje mkutane siku moja, alafu mpambane umpige, si unaona utapata heshima? Sasa huyu jamaa kumbe sio wa kawaida. Lakini ukisubiri kudura ya Mungu apigwe na Mungu mwenyewe, huyu Mungu hamuamini. Maafa yakitokea wao wanaita ni natural disasters, hawajui kuwa wamepigwa na Allah. Lakini mkiwapiga nyinyi wakapigika, wanakuheshimuni. Umefahamu eh? Mtu akapigwa na mtu mwenziwe na akajua huyu simuwezi, basi pale ndo heshima inapatikana. Hakuchokozi siku ya pili, anajua kuwa na wewe nawe sio mbe, unayaweza. Ndio maana Allah akawaambia waumini wapigane, kwa sababu hawa maadui zao wanaringia nguvu walizonazo na wanazitumia tena bila ya mipaka. Angalau waumini wanawekewa mipaka, msifanye hivi, msichokoze, msidhulumu, msifanye tocha.
Lakini wao hawana mipaka. Sasa watu wasio na mipaka, halafu na nyie mukae kimya, mnawatazama tu, siku zote watafanya ni game kuja kukupigeni, inakuwa ni hobi kwao. Kwa hiyo Allah akasema hikma ya hili ni kwamba nyinyi mfaradhishiwe, muwajibishiwe kupigana. Alafu Allah akaahidi, nitakusaidieni, niko pamoja na nyinyi. Mkiwachapa hawa ndo amani inapatikana, hawawi wachokozi mbele yenu. Mmefahamu vizuri? Allah uwezo mwenyewe anao, anaweza akafanya lolote na ashindi na yoyote. Lakini dawa ya hivi vitu ambavyo kuna watu hawaamini visivyoonekana, vikitendeka vile visivyoonekana, dawa itakuwa haijapatikana. Lakini kinachoonekanwa ni kwamba yeye kapigana na weye, halafu weye ukamshinda, atakuwa na adabu siku ya pili, hakuchokozi. Umefahamika vizuri eh? Haya, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa kupigana vita hali ya kuwa ni jambo linalochukiza kwenu. Furida alaikum qitalu lkufari ayuha almu'minun, imefaradhishwa kwenu kupigana na hawa makafiri enyi waumini. Wa huwa shaqun wa makruhun, na jambo la kupigana ni gumu na linachukiza, ala nufusikum, kwenye nafsi zenu. Lima fihi min badhli lmali wa khatari halaki nafsi, kwa yale yanayopatikanwa kwenye vita ya kupotea kwa mali na kupotea kwa nafsi. Roho za wapendwa nyingi zinaenda, watakufa, wataua na wao watauawa. Kwa hiyo si jambo zuri mtu kupoteza ndugu yake anayemtegemea, anampenda. Lakini waasa an takrahu shay'a, huenda mkalichukia jambo, wa huwa khairul lakum, hali ya kuwa hilo mnalolichukia ndo kheri yenu. Mnachukia jambo na hilo mnalolichukia ni kheri kwenu. Kwa hiyo msichukie mkipewa amri kama hizi. Allah haamrishi la shari, anaamrisha lenye manfaa. Yani walakin qad takrahu nufusukum shay'a, uhalisia ni kwamba nafsi zenu huwa zinalichukia jambo, wa fihi kullu naf'i wal khairi, hali ya kuwa hilo jambo ambalo nafsi zenu zinachukia manufaa na kheri yote iko humo. Mnachukia bure, lakini ni jambo lenye manufaa kwenu na lina kheri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'a, na upande wa pili wa shilingi huenda mkalipenda jambo jingine, mkalililia, mkalitamani, mkalitafuta. Wa huwa sharru lakum, hali ya kuwa hilo mnalolitaka mnalolipenda ni shari kwenu. Na mnakatazwa jambo la shari, mnaloamrishwa ndio la kheri. Yani waqad tuhibbu nufusukum shay'a, inawezekana nafsi zenu zikapenda jambo, wa fihi kullu lkhatari wadharari alaikum, hali ya kuwa hilo mnalolipenda ndilo jambo ambalo hatari yenu yote na madhara yanapatikana humo. Mtapenda pombe na biashara ya pombe mkasema ina faida. Mtapenda riba na miamala ya riba mkasema ina faida ya haraka haraka bila ya kutoka jasho, lakini madhara yanayopatikana ni makubwa. Lakini nyinyi mnapenda, hamuoni, hamsikii, baa zinaongezeka, mnatafuta pesa, na sasa ni biashara inayotija, unakuwa milionea mara moja. Unapenda, lakini jambo lina shari, lina madhara kwenu. Falaalla lakum fil qitali, basi huenda nyinyi kwenye suala la kufaradhishiwa vita, wa in karihtumuhu, hata kama mtavichukia vita, huenda kwenye vita khaira, mkapata kheri, na sio huenda ya kutegemea, ya kuwagulia, ya kubuni. Ndipo kheri yenu itakapopatikana mkipigana nao hawa maadui zenu wanaokuteseni, wanaokufanyieni fitna kila siku. Lianna fihi, kwa sababu kwenye vita, imma dhafru, ima mtapata ushindi, walghanima, na jingine mtapata ngawira, au shahada wal ajri, au mtapata shahada na malipo makubwa mbele ya Allah.
Nyinyi mko duniani mnafanya amali mbalimbali kwa kutaka thawabu. Sasa hizo thawabu ambazo mnakokwenda ndo mtapimiwa na mlipwe, zinapatikana kwenye amali kubwa kubwa kama hizi. Mwenyewe humu ndo unawekeza, unachukia, lakini ni jambo zuri kwa dunia yako na akhera pia. Dunia yako utapata amani, ukipigana naye hukumshinda, we unabaki na amani. Akipanga baya jengine atafikiri mara kumi kumi, niende, nianze vipi, nianzie wapi? Kwa sababu wanakujua na wewe sio wa kawaida. Pigana. Walaalla lakum fi tarkihi, na huenda nyinyi katika kuacha kupigana, ndio hilo mnalolikimbilia hilo. Tuhibunahu, mnapenda mukae msipigane na hawa jamaa, lakini hata mkikaa tu wao hawatakuandameni, watakupigeni, watakupigeni vita baridi, wakutokomezeeni na hiyo dini kabisa. Sasa huenda nyinyi kwa kuacha kwenu kupigana, ambalo ndo mtaona ndo kheri, bora tusipigane. Wa in ahbabtumuhu, hata kama kutokupigana mtakupenda, huenda ikawa kutokupigana kwenu sharran, ikawa ni shari, ni shari kwenu, kizazi chenu hichi ambacho nyinyi mnacho mtanyang'anywa, yani akida yenu, utamaduni wenu, mila yenu itatoweka na kizazi chenu kiangamie kabisa. Kwa kuogopa, msifanye hicho, hatutaki, mnaridhia hewala bwana, hamfanyi kwa sababu hakitakiwi. Uko mbinguni mmeamrishwa mfanye, duniani binadamu wenzenu wakamwambia hicho hatukikubali, acheni. Haya bwana, mnaacha. Kheri itapatikana hapo kweli au ni shari? Sasa nyinyi mnapenda mbakie na amani, msipigane, msilinde chenu, lakini huenda mkafanya hivyo ikawa hiyo ndo shari yenu. Shari yenu yote iko hapo. Lianna fihi, kwa sababu kuto kupigana kwenu mkajilinda, mkalinda mila yenu na utamaduni wenu, katika jambo hili adhul, kuna udhalilifu, mmejidhalilisha, walfaqr, mmejitia kwenye ufakiri, walhirmani alajri, na mmejitengenezea mazingira ya kuto kupata thawabu za Allah. Badala yake huenda mkapata na dhambi. Sasa wallahu yaalamu, mnapopewa haya maagizo zingatieni, kwa sababu anayeagiza ni Allah. Wallahu yaalamu, Allah ndiye anayejua lenye maslahi nanyi. Wa antum la taalamun, nyewe wenyewe hamjui kitu. Yani maana yake Allahu a'lamu biawaqibil umuri, Allah ndiye anayejua mwisho wa mambo, hatima ya mambo yenu, minkum, kuliko mnavyojua nyinyi wenyewe. Wallahu a'lamu biawaqibil umuri minkum, Allah anajua hatima ya mambo yenu kuliko mnavyojua nyinyi wenyewe. Wa adra, na Allah ni mjuzi zaidi, bima fihi salahikum fi dunyakum wa akhiratikum, Allah anajua zaidi kwenye yenye manufaa duniani penu na akhira yenu pia. Fabadiru ila ma yaamurukum bihi, basi kama ni waumini kimbilieni katika kutekeleza yale anayokuamrisheni, hata kama mtayaona magumu, lakini yana manufaa. Imefahamika hiyo eh? Kutokana na muda inshallah leo tuweke hapo. Narudia tena haraka haraka. Am hasibtum an tadkhulul janna, au mnadhania nyinyi waumini mtaingia tu peponi? Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na wala hayajawafika nyinyi bado yale ambayo yaliwafika wenzenu waliopita kabla yenu. Massatuhumul ba'sa'u, yaliwafika mateso, mashaka, wadharau, na maradhi, wazulzilu, na wakatikiswa kiimani, hata yakula rasulu, mpaka mtume anasema, walladhina amanu maahu, na wale walioamini pamoja naye, mata nasrullahi, lini itakuja nusura ya Allah? Ala inna nasrallahi qaribun, tambueni kwamba nusura ya Allah ipo karibu. Msivunjike moyo na msikate tamaa, songeni mbele.
Yasalunaka madha yunfiqun, ewe Mtume, wanakuuliza waumini watoe nini na wampe nani? Qul, waambie, ma anfaqtum min khairin, chochote mtakachotoa katika kheri kinafaa, ni sadaka hiyo. Nani wa kupewa? Falilwalidaini, vipaumbele viko kwa wazazi wawili, wal aqrabina, kuwapa ndugu zenu wa karibu misaada, waliyatama, kuwapa watoto mayatima, walmasakini, na maskini, wabni sabili, na watu walioharibikiwa na safari zao. Wama tafalu min khairin, na kitu chochote cha kheri mtakachofanya, fa inna Allaha bihi alimun, kama mtakifanya kwa ajili ya Allah, Allah anajua hicho kitu, kakihifadhi na atalipa, hamjapoteza. Fanyeni mambo ya kheri mengi, fanyeni. Kutiba alaikumul qitalu, imefaradhishwa vita juu yenu, mmefaradhishiwa vita. Wa huwa kurhun lakum, hali ya kuwa ni jambo linalochukiza kwenu. Allah aliyefaradhisha anajua ugumu wa hili jambo, lakini kafaradhisha. Ichukueni, hii ni faradhi. Kuna mazingira anakuja kupigana ni faradhi. Kutiba alaikumul qitalu, imefaradhishwa kwenu vita. Wa huwa kurhun lakum, hali ya kuwa ni jambo linalochukiza kwenu. Wa asa an takrahu shay'a, na huenda mkalichukia jambo. Wa huwa khairun lakum, hali ya kuwa ndo kheri yenu hiyo. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jambo jingine. Wa huwa sharrun lakum, na ilikawa ndo shari yenu hiyo. Mtapenda msipigane, hiyo ndo shari yenu. Mnachukia kupigana, hali ya kuwa kupigana ndo kheri yenu. Kwa hiyo huenda mkalichukia jambo ambalo ndo kheri yenu, na huenda mkalipenda jambo kumbe ndo shari yenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua, msikilizeni akikuamrisheni, nyinyi hamjui jambo. Wallahu a'lamu. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nusra walioipata wale watu wa Badri ni kwamba Allah aliwatia woga wale maadui zao kule nje, alafu akawaletea upepo mkali ukapeperusha mahema yao, masufuria yao waliokuwa wameshapikia chakula yakapeperuka, wakasema hapakaliki. Alafu kukawa kuna kiza, wakasema ni hatari, wanaweza wakatuvamia kwa sababu hao wenyeji, wakakimbia wakaenda zao. Kwa hiyo Waislamu wakapata ushindi bila ya kupigana. Kwa hivyo vita vya Khandaki vilivyokuwa. Tofauti ya fakiri na masikini, hizo ni scales tu, daraja za watu. Masikini huwa anajiweza kidogo, angalau kapata mapembe lakini kakosa dagaa. Fakiri ndo ana hali ngumu zaidi kuliko huyu masikini. Masikini huwa anao uwezo wa kujipatia baadhi ya mahitaji yake ya lazima, lakini mengine yanampita kwa masikini. Umefahamiana? Fakiri yani ndo muhitaji kabisa, hana chochote. Lakini kwa Kiswahili wote ni masikini isipokuwa zile daraja zao. Huyu ana madhara zaidi, yani yuko choka mbaya zaidi kuliko huyu mwingine. Umenifahamu vizuri? Haya, inshallah.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu litarudi katika aya tuliyosoma katika darsa iliyopita, na leo tumeigusa kidogo kwamba watu huwa wanahitilafiana katika dini. Sasa nilikuwa nataka kujua ikhtilafu hizi ni ikhtilafu zipi, kwa sababu katika dini ya Kiislamu ikhtilafu pia zipo nyingi, na tunajua kwamba hizi ni ikhtilafu. Sasa ikiwa hii aya inazungumzia hivi, maanake kuikhtilafiana itakuwa kama ni kosa, au sio ikhtilafu hizi ambazo ziko kwenye dini ya Kiislamu tulizo nazo hivi sasa zinajulikana, sio hizi zilizozungumzwa, na kama sio hizi ni ikhtilafu zipi?
Haya. Hitilafu inayolaaniwa na kukataliwa ni ile hitilafu ambayo inatengeneza furqa, watu wakahasimiana. Hitilafu yenye baraka ambayo Allah kasema wala yazaluna mukhtalifina walidhalika khalaqahum. Tunaweza tukahitilafiana kwenye ufahamu wa aya au ufahamu wa agizo, lakini hatupingani, bado tunabaki kuwa ni wamoja. Umenifahamu vizuri? Tofauti yake, hitilafu mbaya Ni ile ambayo watu wanafarakana, wanakuwa ni mahasimu. Lakini hitilafu ya kutofautiana idea au ufahamu wa jambo, lakini tukabaki tuko wamoja, hii haina matatizo, ina baraka ndani yake. Muda hamna, ningekupa na mifano. Labda nitoe tu mfano mmoja. Halafu baada ya mfano nisiulizwe maswali, muda itakuwa hakuna, jua linatua hili. Kuna watu ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunawaita masahaba. Darasa yao ni moja, mwalimu wao ndo huyu huyu mmoja. Wamefundishwa mkikosa maji wakati wa sala, udhu ni faradhi katika faradhi za sala, sio? Sasa mkikosa maji ya kutilia udhu, mnatayamam kwa mchanga. Mefahamiana? Wameshiba somo wote, wamefahamu. Sasa walitoka masahaba wawili. Unajua watu mazingira yao ni biashara, wametoka kwenda kwenye safari zao za biashara. Siku zile hakukuwa na treni ndugu yangu, wala mabasi yale masemitela hakukuwa nayo. Watu na ngamia wao na mizigo yao wanaenda zao taratibu. Wameenda na safari yao, umefika muda wa sala, inasemekana ni sala ya mchana hizi katika sala za rakaa nne, aidha itakuwa dhuhuri au ya alasiri.